Ingilia, hapana.
Ndiyo.
Akasema tunajijua. Hapana, mtagonda sasa tuache tule mtama na kama na mboga mchungu, utaona kama tutabadilika. Sasa wewe unatetemekea chakula. Leo ukiona mtu ni tajiri ndio anakuwa hauwezi ukamuonya kwa sababu anakupa chakula. Kwa nini? Nani wewe ulituambia tusiwategemee wanani? Wanadamu, tumtegemee Mungu. Sasa unapomfanya mwanadamu kuwa kinga lako umelaaniwa.
Ndiyo.
Na Yeremia anasema 17 mstari wa 5, alaaniwa anayefanya mwanadamu kuwa kinga lake.
Kweli. Kweli kabisa.
Hatufai kufanya watu kuwa kinga. Tunapaswa tumuone Mungu.
Ndiyo.
Yesu atakuwa na mimi kaburini, hautakuwa na mimi.
Mhm.
Hautanisaidia. Mimi ni ndogo na mama mkwe, wazazi wangu hawakuingilia. Aliyeingilia ni Mungu. Mpaka leo natembea watu wanashangaa, ni mzimu ni nini? Mtu anatembea tumbo wazi na kupumzi aishi ni mzimu sawa. Niko mzimu kwa sababu nilikabidhi Yesu maisha.
Amen.
Sasa uko unashindwa kukabidhi, haujui maisha yako ya kesho. Haujui unakaa kwenye ndoa, maneno kwenda mbele, mbele ya wewe ndio wa mbele, kusema sema, kunungunika, kutekana. Wizi wa chakumi ni wewe, hautowaki chakumi, sadaka unaona, ukitoa unaenda unasema kule, hiyo yote ni batili, hakuna chochote unafanya kwenye Mungu. Lakini wenzetu akakatala chakula kwa mfalme, na mfalme ndio aliwaita abalie mzuri. Alipokatala chakula wakakaa. Muda ikafika. Danieli huku naye nani atatafsiri ndoto? Tu Danieli alikuwa katikati ya Mungu. Akasema watu wanaweza kachinjwa, tutatafsiri ndoto. Akamwambia Shadraka na Meshaki na Abednego. Hakuna nabii mmoja yeye mwenyewe. Sio unajifanya Mungu peke. Zoea wengine.
Ndiyo.
Hawezi kuendelea kwa mwenyewe. Danieli akamwambia Shadraka na Meshaki, ndio hapa tuombe, atachinja watu kwa sababu watafsiri ndoto ya mfalme, maono aliyoyaona. Wakaomba Mungu akaleta tafsiri, wakamwelewa mfalme. Mfalme kapita anasema hivi, sasa Danieli, hivyo umetafsiri ndoto yangu na kuweka sasa kuwa karibu yangu, uone kulinda mlango. Danieli akasema tuko watatu, wengine watatu wako, tuko wanne. Akasema na nyinyi njoni hapa, mkale kwenye majimbo zingine. Wakakaa kwenye majimbo zingine, wakakaa. Sasa huko kwenye majimbo watu nao wakawaonea wivu, wakasema mfalme, tunataka usimamishe sanamu, wenyewe hata iabudu wachinjwe. Sasa wale wa vijana wako kwenye amri ya nani? Ya mfalme. Sasa wanakula chakula cha mfalme, walipata kazi kupitia nani? Kupitia nani? Mfalme. Mfalme ndiye anasimamisha nini? Sanamu. Sasa wavijana wakaulizana, tumwache Mungu tuabudu mfalme ndio anatupa chakula?
Hapana.
Tuache Mungu tuabudu mfalme ndio anatupa makazi?
Hapana.
Akasema hapa hatutaabudu kingine. Wengine wakasema sasa mtachoma moto, angalia wanafunga moto wakonge. Mpaka habari zikafika kwa mfalme, kuna watu wanakataa kumtumikia wewe. Mfalme akaja akamwambia Shadraka na Abednego, mimi nitawaokoa na mkono wangu. Huyu Mungu wenu wa Israeli atawaokoa kweli? Na hii moto. Ndio wakasema hatuna vya kukujibu. Hakuna mtu atamjibu anayekuteta.
Ndiyo.
Hakuna mtu atamjibu anayekusengenya, mwacha aseme Mungu ajibu. Wakasema hatuna la kukujibu wewe, nyamaza. Haujuwaki sisi ni wanani. Sisi ni taifa teule. Amina, amina, amina.
Amen.
Walio ndani ya Yesu ni taifa walio teule, walio ndani ya Yesu.
Teule.
Sasa wewe unagangana na watu, kwa kugangana na Mungu. Mimi nagangana na Mungu mpaka kieleweke. Pambana mpaka kieleweke. Pigana mpaka kieleweke. Mpaka Yesu Kristo aseme mwanangu anapambana.
Amen.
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 Acha mazoezi mkazi ya Mungu. Kazi ya Mungu haiwangi mazoezi. Kazi ya Mungu haiwangi sasa tulianza zamani. Kazi ya Mungu ni wale wako tayari.
Kabisa.
Au wako okay. Pereza pereza ndio wako tayari.
Mm.
Jina la Bwana libarikiwe.
Kabisa. Amen.
Amen. Walienda wakasema mfalme hakuna kukujibu. Mungu wetu tunayemjua, tunamjua. Aliokoa, alivusha watu kwenye bahari ya Shamu. Unapopata majaribu, kumbuka mengine Mungu ashaka kushindia. Sawa? Wakakumbuka Mungu aliyewatoa Misri, mababu. Wakasema na hii moto ni ndogo sana. Jina la Bwana libarikiwe. Amen. Akamwambia ni ndogo sana mfalme. Mfalme akasema haya hivi mnakatala, chukueni mwachome. Mungu akasema hivi, kule wenyewe mtawachukua waende wawatupe moto, kwanza buliwe na ile moto. Wenyewe walienda wananyua watupe katika moto, kwanza hebu ndio ukachukuliwa na moto. Ukaanza mguu. Wenyewe walitupwa katika moto hapo. Yesu Kristo akiwa ndani yetu tunaweza.
Amen.
Kama hatuna dhambi, yaani nakutenda adui anapata nafasi, una dhambi za siku na za miezi lazima uweze kuongezeka. Na Matabia zenyewe unakuta katika miji. Nilikuwa South Africa kuta watu moja unavala masuruali na wengine unavala mbaya. Nikamwambia kwa nini mnavala hivi? Asema sisi tunavala vitu fanani na wenye nchi, basi tutambue. Nikamwambia mko wapumbavu. Pale mnaadhimisha wenye nchi mnabaiga. Na nchi zinazoheshimiwa sana mivalio inakuwa ni nchi ya Kongo na nchi ya Burundi na Rwanda. Lakini leo imekufa na kufufuka. Kwenye Warundi wanaingia na Bakongo na Banyarwanda. Ni watu wanaheshimika kama mivalio. Lakini leo ndio mwisho sasa. Kabisa. Hey. Banaanza kuona mbaya. Nani alituroga? Mungu atusaidie. Amen.
Amen.
Wenzetu juu ya Mungu wao. Kwa ile moto wakaona walikuwa watu wangapi? Watatu, wakaonekana wangapi? Wanne. Mfalme akapita anaandika barua. Dunia yangu kama ningali natawala mwenchi yangu ya Babeli, Mungu wa Danieli na Meshaki ndio tutaabudu tu. Hakuna Mungu mwingine. Unaandika hivyo na wewe barua itembee. Barua ikatembea. Hamna wivu ya kazi ya Mungu ndani yetu. Wakaanza abudu Mungu wa Danieli na Meshaki na Abednego. Mpaka ufalme huyo baba ulipopungua, alipoondoka akaenda mbinguni. Sasa sisi Mungu wetu tunamwabudu. Hii ndio wakati wa kumtafuta. Si ndio Biblia imetuambia?
Ndio.
Ndio muda wa kufanya je? Wa kumtafuta. Wakati utapata kuvunja vunja, ushakuwa kitandani, hautamtafuta. Ile maombi uliombaka ndio Mungu atapekua kitabu. Anasema huyu mtu aliniombaka siku moja. Inabidi huyu mtu nimkumbuke. Amen. Shangilia Yesu, piga mikono. Haleluya. Yesu ni mwanaume. Hata wako na mshikashika tu.
Amen.
Unaangalia watu kwa kujiangalia nafsi yako iko je na Mungu. Kama unaangalia Mungu atakusaidia. Subiri nikwambie mambo matatu juu ya ushuhuda wangu. Sikwambia mambo mengi. Sina muda mwingi wa kushuhudia kwa sababu na saa zangu. Niko nakwambia mambo matatu. Wakati tunakuwa katika shida, tunamtafuta Mungu. Nilimtafuta Mungu nikiwa binti wa miaka 8, niko mdogo. Kifikisha miaka 12 nikabatizwa maji mengi. Nikafikisha miaka 14, 15 nikaanza chumbiwa. Niko binti.